Nasema nguvu moja, sauti moja, lakini nimesikia na nyinyi chama cha walimu mmeingia kwenye vyama vingi. Nasikia kuna chama kipya. Sasa of course hatuzuii, lakini angalieni, simamieni kauli mbiu yenu, nguvu moja, sauti moja. Mkianza kutengana mkaanzisha vyama vingine, mtakuwa mnatofautiana kwenye misimamo. Chama cha walimu kimekuwa very strong kama chama cha madaktari, kama TLS, imekuwa na sauti kubwa sana chama cha walimu. Hamtaki kugawanyika kwa sababu yoyote ile, maana kugawanyika kwenu na sauti yenu itagawanyika na misimamo yenu itagawanyika. Kwa hiyo naomba, ni kipindi kizuri sana viongozi mnaoingia madarakani, kwa vile kuna chama bado kinanyemelea hizi rasilimali za walimu, muongeze huduma kwa walimu hawa, msifanye kazi kwa mazoea. Pengine wameanzisha wazo la kuwa na chama kingine labda kwa sababu CWT kuna mahali mmelegalega. Ni muda wa kuongeza bidii. Kwa hiyo jitihada cha viongozi wa CWT kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini kitasababisha kile chama kingine kife kifo cha mende. Kwa sababu kama chama cha walimu CWT inawahudumia vizuri, inawasikiliza, inawatetea kwenye maslahi yenu, kwenye rasilimali zenu za kuhakikisha ajira za walimu inapatikana, mafao yenu yanapatikana kwa wakati. Pengine anazunguka kila siku na gari yake. Hivi ile gari ni ya kwako au ni ya chama cha walimu? Afadhali mimi dada muonea huruma, mara namkuta kule Bumbuli, kama dada, hii gari yake anaicheza namna hii kwa ajili ya walimu tu au anakuchangia mafuta.
Mafanikio katika wilaya yetu ni kama yafuatayo. Moja, tumeweza kuwatembelea wanachama wetu na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili, ingawa si zote. Pili, tumefanikiwa kutoa huduma kwa baadhi ya walimu waliofika ofisini au kupata taarifa, mfano mwalimu anahitaji nauli, msaada wa kisheria, walimu wagonjwa hospitalini, wote tulijitahidi kuwapa misaada pale tu tulipopata taarifa. Tumeendelea kuwa na mahusiano mazuri kati ya chama na serikali. Tumetoa misaada kwa shule au taasisi pale ilipohitajika kwa haraka. Narudia hapa, tumetoa misaada kwa shule au taasisi pale inapohitajika kwa haraka. Mfano, tumetoa mifuko ya simenti shule ya msingi Mshizii, choo kilidondoka pale. Tuna mifuko ya Tambwe Sekondari, pamoja hawajaja kuchukua, lakini mifuko yao ipo tayari, ambayo nilitoa ahadi mgeni rasmi uliponiambia nikawe mgeni rasmi kwenye mahafali ya Tambwe Sekondari mwaka jana. Kwa hiyo nimeshatoa, wanahitaji waje tu wachukue.
Siku ya leo ni mkutano wetu maalum kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi mbalimbali ambao watakiendesha chama chetu. Tunachotarajia kwa sasa hivi tupate viongozi hodari wanaoweza kutatua kero mbalimbali za wanachama, viongozi watakaokuwa karibu na wanachama, badala ya kukaa ofisini watembelee maeneo husika, hasa kwenye matawi yetu tulionayo. Kwa mara nyingi kwa sasa hivi tunafanya kazi vizuri na katibu ambaye yupo, tunatoka maeneo mbalimbali kuja ofisini na tunapata huduma nzuri kutoka kwake. Kozi jambo kubwa sana ambalo tunatarajia ni wao kukiendeleza chama, kuhakikisha wanatoa huduma nzuri kwa wanachama, kutatua kero za aina mbalimbali ambazo zinawakabili wanachama baada ya kuzipokea kutoka kwa wawakilishi wa matawi.
Of course ninamshukuru sana Mungu kwa sababu walimu wameniamini, na katika imani hiyo matarajio makubwa ambayo wao watayataka kwangu, kwanza nadhani ni kiunganishi kati ya serikali na walimu. Nikisema serikali namaanisha mwajiri wetu, kwa mantiki kwamba kuna wakati fulani inatokea changamoto za migogoro na nini, lakini mimi naamini kabla ya kufikia hatua hiyo Lazima na mimi nitachukua nafasi yangu kuwaunganisha walimu, kutatua hayo mambo mapema kabla hajafika katika kiwango cha kuwa na migongano na serikali. Kwa hiyo naamini pia nitasimama katika kuwakilisha changamoto ambazo walimu wanakumbana nazo katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, matarajio makubwa kutoka kwa hawa ni hayo ambayo nimeeleza hapa. Uchaguzi ulikuwa wa haki. Vyombo vya usalama vilikuwepo hapa, askari polisi, watu wa TAKUKURU, watu wa usalama, na kila hatua ya uchaguzi ilienda vizuri kwa kufata kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo, na ndio maana wagombea wengi wameridhika na matokeo, na tumehesabu kura tukishuhudia wote namna kura zinavyohesabiwa. Wamefanya kwa demokrasia kabisa. Maadamu nimeingia lazima niangalie ndani ya chama kwanza kuna nini. Siwezi nikaanza kutatua matatizo au kusema mimi naweza hivi, hapana. Lazima nianze kwa kuingia ndani ya ofisi, niendelee, nigundue hayo masuala yamesababishwa na nini, kisha tutapata ufumbuzi wa hayo matatizo.
Kwa kweli, kwanza kabisa ni shukuru chama cha walimu Lushoto, pia ni shukuru wagombea wote waliokuwa wameingia kwenye kinyang'anyiro, ambapo wameonyesha umoja na mshikamano mpaka dakika ya mwisho tumempata mwenyekiti. Mwenyekiti ni kiongozi mzuri, tunatarajia mengi kwamba atatufanyia, kwa sababu kwenye chama cha walimu zipo kero, sio kwamba kuna mambo ambayo hayapo, zipo kero, ndio maana kuna vyama vingine vinaibuka. Lakini tunatarajia kwa uongozi huu wa Bwana John Tembo, ninamfahamu vizuri kabisa, akishirikiana na wengine tunaenda kutatua baadhi ya changamoto. Tuna imani kubwa sana na mwenyekiti na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa ufahamu na tija na weledi katika kazi yake. Nisiwe mzungumzaji sana, lakini kwa ufupi nashukuru mchakato na nimeshukuru wale wagombea ambao waliingia nao kwenye kinyang'anyiro. Hatua ya mwisho wamemuunga mkono na kuridhika kwamba uchaguzi umekwenda huru na wa haki, na wameahidi kwamba watafanya naye kazi bega kwa bega, kwa sababu sisi walimu ni wamoja na tunaamini kwa umoja tutashinda.
Uchaguzi umeisha, ulikuwa vizuri, kura zilipigwa kwa uhalali kabisa na kila mgombea alihesabu kura zake. Kwa hiyo aliyeshinda kapigiwa kura na wajumbe, kura zimetosha yeye kuwa mshindi wa nafasi ya mwenyekiti CWT wilaya. Ila tu sasa ajipange, kwa sababu kero ni nyingi, kero za walimu ni nyingi, na kushinda ni jambo lingine, na kufanikiwa katika kutekeleza au kutatua zile kero za wajumbe nalo ni jambo jingine. Mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea na za kwangu nilihesabu hazikutosha, lakini nawashukuru wajumbe wote walionipigia kura zao. Mimi naona nilikuwa kama mgombea wa tatu, kwa sababu wa kwanza alikuwa na kura 90, wa pili ni Mustafa alikuwa na 76, mimi nilikuwa na kura 51. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa halali. Changamoto labda wakati wa kampeni, unajua walimu saa nyingine wanabebwa na kundi fulani la watu fulani ambao sio yule mgombea. Ingekuwa ni vizuri zaidi mgombea mwenyewe akinadi sera zake, maana ataongea yale ya moyoni ambayo atawafanyia wajumbe kuliko wapambe. Figisu haziku wakati wa kampeni au wakati wa kampeni. Kampeni unajua hizi haziko fair sana, kwa sababu hakuna jukwaa maalum la kufanyia kampeni, sana sana ni mitandao. Kwa hiyo yule ambaye ana wapambe wanaompigia debe wengi anaweza akashinda, ila mimi namtakia heri. Na mimi wito wangu kwa wagombea wenzangu ambao kura hazikutosha, na washauri tumuunge mkono, maana chama chetu ni chama cha umoja. Yaani tunavyosema walimu nguvu moja, sauti moja, tumuunge mkono ili maisha yaendelee.